Na kumsalimu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tupo katika mlango jaa anna ba'd hadhihi al-umma ya'budu al-awthan, dalili zilizokuja za aya na hadithi zinazobainisha kwamba baadhi ya watu katika umma huu wanaabudu mizimu na masanamu. Tulisoma aya ya 51 ya sura An-Nisa, kisha aya
Ya 60 ya Suratul Maida, kisha aya ya 21 ya Suratu Al-Kahfi. Tutamalizia na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, alafu tutabakisha masail katika darasa litakalofuata biidhnillahi alkarim. Anasema an Abi Sa'id al-Khudri, imepokelewa kutoka kwa Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kwamba hakika mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama qala, amesema, latattabi'unna sanana man kana qablakum hadhwa alqudhati bilqudhah hatta law dakhalu juhra dabbin ladakhaltumuhu. Qalu ya Rasul Allah اليهود والنصارى؟ Qala faman akhrajahu. Anasema Sheikh, imepokelewa hadithi hii kutoka kwa Abu Sa'id Al-Khudri, Sa'di bin Malik bin Sinan ndiyo jina lake Abu Sa'id Al-Khudri, Sa'di ibn Malik ibn Sinan radiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kwamba kwa hakika mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam qala, amesema, latattabi'unna sanana man kana qablakum, kwa hakika mtapita nyinyi. Wallahi, kuna kiapo kinakadiriwa hapo, wallahi naapa kwa Allah, latattabi'unna sanana ay tariq man kana qablakum, wallahi mtapita njia za wale waliopita au waliotangulia kupita kabla yenu, mtafuata njia hizo, kwa maana mtawaiga hao katika ada zao, kadhalika mtawaiga hao waliopita kabla yenu katika siasa zao, katika taratibu za dini zao, katika tamaduni zao, na kwamba nyinyi mtajitahidi mufanane nao katika kila kitu, hatta Anasema hadhwa alqudhati bilqudhati, usawa wa ugoya kwa ugoya. Qudha ni risha, risha tusahab, ugoya wa mshale. Mshale unakuwa na ugoya huko nyuma. Anasema mtapita nyinyi katika njia za waliopita kabla yenu, katika ada zao, siasa zao, taratibu zao za dini, na kwamba mtajitahidi mufanane nao. Hadhwa alqudhati bilqudha, unyayo kwa unyayo, au kwa maana ya ugoya kwa ugoya. Hatta law dakhalu juhra dabbin, hata kama hao ambao nyinyi mnawaiga mtawaona wanaingia juhra dabbin, katika shimo la furukenge. Furukenge au mburukenge, kila mmoja na ita vile vyake. Kwa maana hata kama hao ambao mnawaiga mtawaona wanaingia kwenye kishimo cha mdudu huyu, mbali na udogo wake, mbali na giza lililomo ndani yake kwenye shimo hilo, na nyinyi nanyi kadhalika mtataka mwingie, mtaingia na nyinyi. Imekuja riwaya nyingine ameitaja alimamu Tirmidhi kutoka kwa Abdullah bin Umar, Mtume akibainisha kwamba umma wake hautoacha kitu katika ile hali ya kujifananisha na nyumati zilizopita. Kila jambo lililofanywa na wao watataka walifanye, kila ambalo limefanywa na al-Yahud na sehemu katika umma wa Muhammad watataka waliige, lile ambalo limefanywa na umma wa Kinasara watapatikana ambao watataka wawaige katika hilo. Katika hadithi hiyo ya Imam Tirmidhi, Mtume alisema na alibainisha alayhi salatu wassalam, hatta law kana fihim man yati ummahu alaniyatan lakana fikum man yaf'alu dhalika, hata kama kwa hao mnaowaiga alyahudu wan nasara, hata kama kwao hao atapatikana yule ambaye anamuendea mama yake aliyemzaa alaniyatan, dhahiri, wazi wazi, bila ya kificho, lakana fikum man yafalu dhalik, bas atapatikana miongoni mwenu nyinyi ambaye ataliiga hilo. Imetokea haijatokea hili kwenye umma huu? Yani mtu atembea na mama yake aliyemzaa. Lipo halipo? Hamjawahi kulisikia? Lipo. Umewahi kusikia wewe? Wapi? Mikoa kusini. Na wewe? Mbagala. Shatokea hiyo. Mwingine? Manake tuna watu wawili wa Mbagala na kusini. Mwingine? Juzi kati Moshi, kijana anatembea na mamake, akachukuliwa na jeshi la polisi, yeye na mamake wakawekwa ndani. Baadaye mamake yule alikuja kufariki, kabaki mtoto yuko chini ya mikono ya polisi Moshi. Tumeelewana vizuri eh? Au zidi mwezi takriban. Na waliotoa taarifa kwamba huyu mtoto atembea na mama ni wadogo zake, dada zake wenyewe, kwamba ulikuwa kuna mazingira hawayaelewi baina ya mama na mdogo wao wa kiume. Mamake mzazi, si mamake wa kambo.
Allahu almusta'an. Allah tukinge, Allah tuhifadhi, Allah tuchunge na balaa hili. Mujafa hujaumbika. Kwa hiyo katika hadithi hii taarifa imetoka mpaka kwenye vyombo vya habari. Mwenyekiti anahojiwa, anajibu kweli jambo lilitokea kadha wa kadha. Anasema hata law kana fihi man yati ummuhu alania, mpaka kama wale mnaowaiga itatokea wako waliowaingilia wazazi wao wa kike, mama zao, alania, hadharani, waziwazi, watu wanajua. Lakana fikum man yafalu dhalik, watapatikana tu miongoni mwenu ambaye au ambao watayaiga hayo, jinsi umma huu unavyopenda kuigaiga. Mwaka gani sikumbuki, nchi gani katika hizi nchi za Afrika hapa, mama mmoja anaolewa na mtoto wake. Nasema amejitahidi kuangalia nani atakayekuwa mkweli kwake yeye, akagundua kwamba hakuna atakayekuwa mkweli zaidi ya mtoto wake aliyemzaa. Wakafungishwa ndoa. Nani kafungisha ndoa? Dini gani? Allahu a'lam. Balaa. Qalu, wakasema masahaba kumuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallama kwamba hawa ambao wanatuambia sisi tutawaiga unyayo kwa unyayo, au hadhwa alqudha bilqudha, ugoya kwa ugoya, sambamba kwa sambamba, mithili ya ugoya wa mshale kwa ugoya wa mshale, jinsi unavyofanana, na sisi ndivyo tutakavyowaiga hatua kwa hatua, sawa kwa sawa. Hawa unawakusudia Mayahudi na Manaswara? Suali hili la masahaba kumhoji Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala faman, Mtume akasema alayhi salatu wasalam, sasa ni akina nani wengine, yani kama sio hao? Kwa maana watapatikana katika umma huu watakaowaiga Mayahudi, umma huu wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wako watakaopatikana katika umma huu ambao watawaiga Manasara,